Hello guys, naitwa Sauda, ni mmiliki wa Toferis Makeup na huu ni mtazamo wangu. Makeup ni products ambazo zinakuwa zinatumika kwa ajili ya ku modify uso. Makeup artist wengi wanakuwa wanakosea. Unakuta mtu labda ametoka kujifunza kazi, so hafanyi muda, yani hachukui muda kuweza kufanya field ya ile kazi yake alosomea, au unakuta labda ni kipaji chake, so achukui muda katika kufanyia modification ile skill yake mpaka pale atakapoanza kuingia kazini rasmi. Kwa unakuta mwingine anatoka kwenye mafunzo straightforward anaanza kufanya kazi na kupokea pesa pasipo kufanya field ya kutosha, okay, namna ya utendaji wa hizi kazi. Kwa hiyo unakuta anakurupuka tu and straightforward anaanza kuchukua pesa na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu atafeli, kwa sababu anakuwa at the end of the day ile kazi yake inakuwa haimridhishi mteja. Lakini endapo kama akitoka kwenye mafunzo aka take time ya kuweza kuifanyia mazoezi ile kazi yake mpaka pale kazi yake itakapokuwa already professional, then at that moment inakuwa sio ngumu yeye kuendelea mbele, lazima tu ataendelea mbele kwa namna moja ama nyingine. Makeup kwa mwanamke ina nafasi kubwa sana. As you know, wanawake tumeumbwa kujipamba and stuff like that. We have to kuwa attractive and inabidi tu tunavutia. Kwa hiyo ina nafasi kubwa sana kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke obviously lazima inabidi ajitofautishe na mwanaume. Kwa hiyo lazima hata mafuta, hata nguo anazovaa, hata marashi anayopaka ni tofauti na mwanaume. Kwa hiyo makeup kwa mwanamke ina nafasi kubwa sana, kwa sababu inampa confidence ya yeye kufanya mambo mbalimbali, hata sometimes pia kuongea ama sometimes pia kutembea barabarani bila kuogopa, bila kufanya kitu chochote. Yes, kwa hiyo ina nafasi kubwa sana kwa mwanamke. Ni watu wa kawaida, kwa sababu mimi sifanyi kazi mostly na wasanii. Wateja wangu wengi ni watu wa kawaida, wasanii ni wachache sana, wachache sana, lakini watu wa kawaida ndio wengi. Kwa hiyo hao ndio wanaonipa changamoto nyingi sana kuliko wasanii, sababu nadili nao hao wengi kuliko wasanii. Kwa kifupi mimi naamini elimu. Naamini elimu kuliko kazi yangu zaidi, kwa sababu elimu yenyewe ndio itakayoniwezesha mimi kuweza kuendesha biashara yangu kwa namna moja ama nyingine. Sawa, simaanishi kwamba ambao hawana elimu kwamba hawawezi kuendesha biashara yao, lakini na uhakika na utofauti mkubwa sana na wasiokuwa na elimu katika uendeshaji wa biashara. Sababu masomo yangu niliyokuwa nikisoma, mimi nilikuwa nasoma banking and finance. So katika hiyo kozi kuna baadhi ya masomo nilikuwa nafundishwa kama entrepreneurship ambaye ni ujasiriamali, kuna customer care ambaye ni namna ya kudili na mteja, kulikuwa kuna law, namna ya kujua sheria za mteja, sheria yani haki za mteja na haki zangu, jinsi ya kuingia mikataba katika biashara yangu. Kwa hiyo kuna somo pia lilikuwa linaitwa finance, jinsi ya kuinvest pesa, kwamba unaweza kuwa na milioni 1 lakini milioni 1 utaifanya fanya vipi ili izaliane. Kwa hiyo nimejikuta elimu yangu nimekuwa niki practice kwenye biashara yangu ambayo nimekuwa ikinisaidia zaidi zaidi, tofauti na ma makeup artist wengine ambao hawajasoma, kwamba wanaweza kuwa wanaendesha biashara zao tu kawaida, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho tutakuwa tunazidiana, hasa pale mimi ninapokuwa natumia skill yangu pamoja na elimu yangu. Kwa hiyo elimu yangu imenisaidia sana sana. Kwa elimu ya chuo hatutumii muda mwingi sana darasani kama tulivyokuwa tunatumia sekondari na primary. Yani muda mwingi tulikuwa tuna, yani darasani kwa mfano kama mimi lecture moja inaweza ikawa labda na lecture moja ambayo ina 2 hours, labda na tutorial moja ina 1 hour. Kwa hiyo najikuta ni all day in 24 hours nina masaa matatu au manne ya chuo. So muda huo mwingine unaweza kunitosha mimi kufanya mambo mengine. And then at night before sleeping naweza nikapitia material yangu nilokuwa ambayo niliyasoma mchana, and then yeah. Kwanza kabisa nilikuwa sikuwa na ndoto kabisa ya kuajiriwa.
Yaani kitu kikubwa ambacho mimi kilichonisukuma kutimiza ndoto yangu ni kwa sababu nilikuwa sitaki kuajiriwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo nilikuwa ni lazima nitimize ndoto yangu hii kwa ajili ya kujiajiri mimi mwenyewe, ili kesho kesho kutwa nisiwe namtumikia mtu mwingine. Because I believe ili mtu awe na maendeleo makubwa, sidhani kama anahitaji ajira. So ukiangalia matajiri wakubwa, ukiangalia watu wengi ambao wanaibadilisha dunia kwa namna moja ama nyingine, wengi wamejiajiri wao wenyewe. Lakini hawa waliojiajiri wanaishia tu kupata tu pesa ya kawaida au kupata tu kipato cha kawaida ambacho kitawasaidia wao kusave, kufanya, yani wanafanya tu development zile za kawaida ambazo kwa namna moja ama nyingine haziwezi zikabadilisha dunia kwa namna yoyote. Yeah. Kitu ambacho hamkijui kutoka kwangu. Labda tu maisha yangu mimi kama mimi binafsi, kuanzia familia yangu, mahusiano yangu, yeah, lakini vingine vya kawaida tu. Yeah, mpango huo ninao kwa sababu nimejikuta nikitumia product nyingi sana za watu mbalimbali mashuhuri, lakini kwa namna moja ama nyingine nimezikuta zingine zina kasoro hizi. Kwa hiyo nimejikuta nikiwa na knowledge kubwa sana. Kwa hiyo hata nikiangalia product kwa macho na kwa kuitest nakuwa najua hii ni nzuri, hii ni mbaya. Kwa hiyo ningependa one day kwamba nije kuwa na product yangu mimi mwenyewe ambaye itakidhi vigezo vyote ambavyo havitamfanya makeup artist mwingine aanze kufikiria kununua product nyingine au kuwa na mbadala wa product nyingine. Kwanza kabisa, hatua ambayo nitakayochukua, ningependa kuongea na mhusika ambaye amekuwa akiniongelea mimi vibaya, kwamba unajua hakuna jambo lisilokuwa na sababu. So hata kama yeye anapokuwa ananiongelea vibaya, mimi ni binadamu, inawezekana labda niliwahi kumkosea sehemu. Kwa hiyo hiyo ndio njia yake ya yeye kama ya yeye kufeel better. Kwa hiyo ningependa kuongea naye, okay, ili niweze kujua je, ana shida gani, ana tatizo gani, ama je hicho anachokiongea amekitoa wapi. Kwa hiyo hatua nitakayochukua ni kuongea na mhusika. Yeah. Kwangu mimi kwa sababu nakuwa sifahamu kwamba malengo yao wao ni nini, kwa sababu mimi ni Muislam, so you never know, labda wana plan ya kuolewa mke wa pili au vipi. Kwa hiyo itabidi labda nifahamu kwamba lengo lao ni nini. Je, are they dating kwa ajili ya kuoana mke wa pili? Kama like ni kwa ajili tu for pleasure, kwa kweli sitajisikia vizuri. Sitamani kuolewa mke wa pili kwa sababu hamna mtu ambaye anapenda kushare. Lakini kama ikitokea kwamba nimempenda mtu alafu na huyo mtu labda ni Muislamu na ni mume wa mtu na angependa kunioa mimi mke wa pili, yeah. Akinidanganya. Yeah, akinidanganya afu nikagundua ukweli, naweza nikavumilia, kwa sababu kuna uongo wa faida na kuna uongo ambao si wa faida. Huwa sipendi utani wa dini kwa sababu dini huwa inaweza ikazua ugomvi mkubwa sana. Okay, kwa sababu kila mtu ana imani yake na as you know, hamna kitu kibaya kama kumtania Mungu ama kumchezea Mungu, iwe ni wa Kikristo iwe ni wa Kiislamu, lakini at the end of the day Mungu ni Mungu tu. Kwa hiyo sio mtu wa kufanyiwa mzaha wala sio mtu wa kufanyiwa utani. Kwa kweli mimi niko kwenye very poor kwenye time management, lakini huwa at least najitahidi yani kuhakikisha simisi zile sehemu muhimu. Yani kama ninapohitajika sehemu, lakini huwa najitahidi kuwa on time. Yeah, kwa hiyo najitahidi yani kama ratiba yangu naiandaa, kama ninajua kama kesho nina kazi gani, nakuwa najua kabisa kesho kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nataka nifanye kitu fulani hivyo. Yeah. Eneo ambalo silipendi, utajiju. Kwa sababu yani sijui waga nalichukuliaje yani, lakini silipendi. Napenda black. Nimejikuta kwamba nikivaa black, yani najikuta niko comfortable, najikuta na confidence, na najikuta kwamba black goes with na kila kitu. Yani black haiendi wrong sehemu yoyote.
Unaweza ukachanganya na kitu chochote. So I love black. Huwa nakuwaga na hasira sana. Yaani nikikosa pesa huwa nakuwa na hasira sana. Na wazo linalonijiaga la haraka haraka nikikosa pesa, yaani sometimes hadi huwa nalia kwa sababu huwa sipendi kuomba pesa. Yaani huwa sipendi kuomba pesa, ndio maana nilianza sana kutafuta maisha nikiwa bado mdogo sana, sababu huwa sipendi kuomba pesa. Kwa hiyo nikiwa sina pesa najikuta kwamba nafanyaje? Kwa hiyo najikuta na hasira, yaani sitaki kuongea na mtu, yani hivyo tu. Yaani sipendi kabisa mtoto wangu aje kuwa mwizi kwa namna yeyote. Ni bora achukue tabia yeyote hapa duniani, lakini sio wizi. Na tabia zingine mbalimbali kama mtoto wangu wa kiume kuwa na tabia za kike, hizo pia sizipendi. Yaani kwa kifupi hizo tabia mbili, yani kwa kweli hapana. Hizo zingine sawa naweza kakosea kwa namna moja ama nyingine, lakini hizo mbili hapana. Kwa kweli mimi tukio la kitaifa ambalo yani linaniumiza kila siku ni swala yani la kutokuwa yani economically hatuko stable. Yani every day kuna issues hizi za economic. Yani hilo ndo jambo ambalo huwa linaniumiza ni hisia zangu. Yani kila siku huwa nawaza kwamba lini tutafika sehemu ambapo yani kila mtu atakuwa na ajira, kila mtu atakuwa anajiajiri, kila mtu atakuwa anasoma shule nzuri, hakuna problem yoyote hospitalini. Yani everywhere ni kwamba kila kitu kiko kinafanyika very efficiently bila tatizo lolote. Na yote hayo yanakuwa yanatokana na ukosefu wa fedha ama upungufu wa fedha nchini. Kuwa na familia yangu mwenyewe, yani kwamba niwe na mume bora, niwe na watoto wangu, hiyo ndo ndoto kubwa sana kwangu. Password ya account ya benki. Navutiwa kuwafanyia watu weusi kwa sababu watu weusi hata kama yani akiwa anadoa au hata kama akiwa na tatizo usoni, it's so hard kuonekana na it's so hard yani kukuharibia kazi, na pia wanatumia less product kuliko watu weupe. Yani mtu mweusi ukimfanyia tu makeup kidogo tayari ameshabadilika, au tayari yani amesha, as they say kwamba black is beauty, that's true. Yani mtu mweusi ukimfanyia kitu kidogo tu tayari ameshapendeza. Lakini mtu mweupe yani utajikuta unatumia nguvu nyingi sana na akili nyingi sana kummodify mpaka awe sawa. Lakini sisi watu wanasemaga kwamba mweupe ni rahisi kupendeza, lakini hapana. Kwangu mimi ni mweusi, yani mweusi kitu kidogo tu tayari. Kitu ambacho nachopenda kuambia wasichana wenzangu ama wasichana wadogo ni kwamba muda unaenda mbele, haurudi nyuma. Kwa hiyo matokeo ya sasa hivi hapa nilipo ni matokeo ya kitu nilichokuwa nakifanya nyuma. Kwa hiyo kama nyuma mimi nilicheza, basi sidhani kama nyuma mimi ningecheza, sidhani kama sasa hivi mimi ningekuwa hapa nilipo. Lakini kwa sababu nilianza nyuma yangu mimi nilianza kufanya kazi zangu, ndo maana hapa leo naitwa Top Fairies Makeup. Kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba muda wao ni sasa, huu ndo muda wa kujenga maisha yao, na pia wanapopata opportunity ya kufanya kitu cha maendeleo wasipishane nacho, wakichukue, wakitafutia ufumbuzi, wainvesti pesa, wainvesti nguvu zao na akili zao zote katika ile opportunity ili kuweza kucreate kitu ambacho kitawaletea manufaa. Kwa hiyo wasipishane na opportunity. Opportunity yoyote atakayokutana nayo waichukulie kama ndo nafasi yao ya kutoka kimaisha. Lakini inamaanisha positive opportunity, not negative. Ugumu wa maisha sidhani kama inaweza ikakufanya udange. Sidhani kabisa. Kabisa, sidhani, kwa sababu kuna wanawake wengi, kuna wanaume wengi wanapitia maisha magumu sana, lakini huwezi ukamkuta anatumia mwili wake kama source of income. Kwa sababu mimi sioni tofauti ya kudanga na kujiuza. Sijaona tofauti. Kwa sababu kudanga ni kutembea na ama kuwa na mahusiano na watu wazima, okay, in exchange ya pesa, kwa sababu wanakuwa hawako in love. Yani yule mwanamke anakuwa hayuko in love na yule mzee, Ila anakuwa tu kwa nia ya kupatia pesa. Kuna wanawake kibao, wanaume kibao ambao wapo wana maisha magumu sana, lakini hawajafikia stage ya kufanya hicho ambao wao watu wanadanga, watu wanaojiuza wanafanya. Kwa kweli namshauri tu aache, kwa sababu mwisho wa siku vipodozi ambavyo vinakuwa vinatumika kwa ajili ya kujichubua most of time vinakuwa yani havijathibitishwa. Sidhani kama kuna shirika linaweza likathibitisha kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikamsababishia matatizo ya kansa au matatizo ya kudumu ya ngozi. Kwa mwisho wa siku namshauri tu aache, kwa sababu ukiwa mweusi, as I said, black is beautiful, so I wish mwenyewe ningekuwa mweusi. Kwa hiyo hivyo. Mimi wa kwanza nampenda Vanessa Mdee. Wa pili nampenda Diamond Platnumz. Wa tatu nampenda Joh Makini. Okay. Tofauti na makeup napenda like modeling. Yeah, napenda modeling. Kwa sababu even though sifanyi kazi lakini napenda, kwa sababu ndio maana most of time hata ukiingia kwenye page yangu utakuta napenda kuvaa nguo, nafanya photoshoot, nafanya nini just to me kujifurahisha mimi kama mimi. Lakini kusema nifanye kazi ama kazi ya kulipwa, hapana. Maybe sidhani kama itakutokea. Nikiacha makeup nitaingia kwenye modeling. Yaani simu yangu lazima iwe na WhatsApp, kwa sababu mimi unaweza ukanitumia message ya kawaida nikachelewa kujibu, unaweza ukanipigia nikachelewa kupokea, lakini ukinitext WhatsApp just a snap, nimesha ku text back. Unless labda niwe na text nyingi sana za wateja, za familia, za watu wa kawaida, hapo ndo nitachelewa, lakini WhatsApp it's a must. Msichana yote kabla ya kuingia kwenye ndoa, mimi ningependa azingatie ni mwanaume wa aina gani ambaye anaingia naye kwenye ndoa, kwa sababu ndoa iwe ni ya Kiislamu iwe ni Kikristo ni commitment ambaye ni ya muda mrefu. Even though kwa Kiislamu sisi tunasema kwamba muda unaweza ukapata talaka yako, yani maneno matatu tu, yani ndoa yako imeisha, lakini mwisho wa siku yule ni mtu ambaye mtashare naye vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nahisi uangalie ni mwanaume wa aina gani unamtaka au ni mwanamke wa aina gani unamtaka, na je, mna mapenzi ya kweli? Yani isije ikawa ni mmelazimishana. Mimi Sauda Abdalla ama mmiliki wa Top Fairies Makeup, na huu ndo ulikuwa mtazamo wangu. Usiache na usisahau kusubscribe ZamaradiTV kwa vipindi vizuri vijavyo. Ukitaka kunipata mimi napatikana Makumbusho karibia na stendi ya daladala kupitia nambari zetu 0652 76 97 48, ama ukitaka kutembelea peji yangu ya Instagram ni topfairies_makeup. Asanteni sana. Till next time.